Nchini Tanzania. Tukiendelea kuangazia mengine ambayo tumekuandalia humu nchini ni kwamba serikali ya kaunti ya Machakos imekanusha madai kwamba baadhi ya wafanyikazi katika hospitali ya Machakos Level 5 hawajalipwa kwa miezi kadhaa. Waziri wa afya wa kaunti hiyo Justus Kasivo ameeleza kwamba wafanyikazi hao ni vibarua walioajiriwa na mkandarasi wa kibinafsi lakini si watumishi wa kaunti. Wafanyikazi hao wamelalamikia kukumbwa na changamoto ya kutolipwa mara kwa mara.
At least make sure every month tumelipwa. Juu obvious tukikosa kulipwa kila month, kama mimi huwa na suffer juu ya mtoto mwenye ako kwa nyumba. Mtoto anataka diaper, anataka dawa, anafaa kukula chakula healthy. Juu nikikosa kulipwa kila mwezi inamaanisha ningojee wagonjwa wamalize kukula ndio nibebe huyo mtoto chakula, at least akakule.
Tunaomba kama kuna uwezekano tupewe contract na County Government of Machakos, tukue under county, hata kama tutakuwa as cleaners, ni kwa sababu tukiwa tunalipwa na county hatutakuwa tunachelewesha mishahara yetu.
As a county, we have already paid that contractor. The contractor is called Nathifu Company Limited, and we always pay their dues as they fall due. And I want to confirm that we are talking to the contractor and we are going to look at the contract, what it says, and we are going to take the necessary actions to ensure that does not happen again going forward.